Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaamini ya kwamba ni siku njema ambayo Bwana ametupa ili kwamba tupate kusikia neno lake takatifu. Siku ya leo ambaye ni siku nzuri sana, siku ambayo Bwana ameweza kutupatia. Tunataka tushiriki neno la Bwana katika kitabu cha Mwanzo 22. Kichwa cha neno la leo ni imani na matendo. Tunanena juu ya mtumishi wa Mungu Abrahamu ambaye ni baba wa imani yetu. Baada ya muda fulani Mungu alijaribu Abrahamu. Mungu akamwita Abraham na naye akaitika, naam, nasikiza. Mungu akamwambia, jukue mwanao Isaka, mwana wa pekee mpendayo, uende mpaka nchi wa Moria, ukatoe sadaka ya kuteketeza juu ya milima. Na akaendelea akasema kwamba mojawapo katika mstari huo ukasema, mojawapo nitakao kuonyesha. Basi kesho yake Abrahamu akaamka na asubuhi na mapema, na akaandamana, akapanda Abrahamu akaamka asubuhi mapema, akatandika punda wake na akawachukua watumishi wake wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akayatayarisha kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza. Kisha akaanza safari ya kuelekea katika mahali alipoambiwa na Mungu. Mnamo siku ya tatu Abrahamu akainua macho yake na akamuona mahali ambapo kwa mbali, na akamwambia wale watumishi wake, ngojeni hapa na huku punda, mimi na mwanangu tutakwea mpaka kule. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati ambao aliacha Mungu alimjaribu Abrahamu na akaambia kwamba mtoe mwana wako pekee, kwa sababu alijua Abrahamu ni mtu wa imani, na akamjaribu aone kama anaamini mpaka hata kwa matendo. Na Abrahamu akatii. Maandiko yanatuambia kwamba aliweza kupanda milima, alijiandaa asubuhi. Wakati alipopata habari akajiandaa asubuhi na akaenda na mwanawe akapanda milimani. Na siku Biblia inasema aliandamana na watu wake wawili wa kazi na mwanawe, na wakapanda milimani. Walipopanda milimani na wakaonyesha njia wa mahali ambao kuwa angetoa mwanawe kama sadaka. Na mwisho wakati ilipofika siku ya tatu akatazama akaona amefika mahali ambayo anastahili kutoa sadaka. Na hivyo katika hali hiyo akaweza akaacha wafanyikazi wake na akapanda na mwanawe kupanda mlimani pale. Lakini katika swali ambayo mwanawe Isaka aliuliza babaye wakiwa wakishafika katika milima, nini dhabihu iko wapi? Kwa sababu alijua ni kawaida Isaka ama ni kawaida baba yake anapandaga milimani, anatoa dhabihu akiandamana na kondoo ama mnyama ule ambao unafaa kutolewa sadaka. Lakini haingewezekana hivyo kwa sababu, lakini Abrahamu alijibu jambo moja na akasema kwamba Mungu atajipatia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo baada ya hayo, Bwana na neno la Mungu lasema aliweza kufika mahali pale akasanya zile kuni katika alama ya cross ama msalaba, na baadaye akamweka Yesu, akaweka ule kijana wake akatundika katika lile kuni, na baadaye akitaka kuweza akachomoa kisu chake na akataka kutolea Mungu sadaka kwa kuchinja ule kijana. Lakini katika ile hali akasikia sauti ikitoka pia mbinguni akiongea akisema, Abrahamu.
Wake. Na ndiposa Abrahamu akatazama pande nyingine akaona kondoo. Alipoona kondoo akaweza kumtolea Mungu sadaka hiyo. Na pale pale kukaitwa Jehova Jireh. Hivyo nataka kusema nini mpendwa asubuhi ya leo? Ni kwamba Mungu anapokuongelesha inafaa kuchukua hatua. Ukiwa na imani ya kumtolea Mungu sadaka, ni wewe na Mungu. Abrahamu hakutegemea yale ilisemwa katika nyumba ama alidecide, lakini alisimama na kile neno ambalo Mungu alimpatia siku hiyo ilipofika. Kwa hivyo Bwana, unapomtolea Mungu sadaka yako, Mungu anaweza kukujaribu mtolee Mungu chochote ambayo uko nayo, lakini ni jambo la maana kuamini Mungu na hata kusikiza sauti ya Mungu. Wakati mwingi unaweza kuwa unakanganywa na mambo, unafika mahali pale unaona kama kila unatolea Mungu ni kubwa ama ni ya dhamana mpaka unaona hapana, usimtolee. Lakini Mungu anakusudi, anataka kujua kama wewe ni mwaminifu ama si wewe mwaminifu. Basi tukweni mwaminifu kama Abrahamu jinsi alivyoweza kuwa mwaminifu, maana yeye aliweza kutoa dhabihu hiyo. Na tunaona katika somo hilo tunaona ya kwamba kumbe wakati unapotaka kutendea Mungu jambo, mtegemee Mungu, kwa sababu angehusisha mke wake angeweza kufanya kile Mungu alikuwa anakusudia. Kama angepeleka mke wake ama angejulisha wafanyikazi, ingeharibu ile mapatano ama uhusiano wake na Mungu, ama ile mapatano katika moyo wake na Mungu. Kwa hivyo Mungu anapokuongelesha kwamba utende jambo ama kuna jambo ambalo mnataka kutendea Mungu, mjulishe Bwana na utegemee Mungu, utegemee, usikize sana kutoka kwa Mungu jinsi atakavyokuelekeza na jinsi atakavyo kuongelesha, na hakika utaitwa mbarikiwa. Kwa hivyo mpendwa, hata unapotolea Mungu, najua kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yetu, na hivyo kuna vitu mingi Mungu ametupea. Hili jambo tu ni kujua kwamba yote ambayo tulio nayo ni ya Mungu. Abrahamu alijua yote ambayo niko nayo ni ya Mungu. Kwa hivyo hata yale ambayo tuko nazo nyumbani ni za Mungu. Usikatae ama usichoke kumtolea Mungu, maana vyote tulivyo navyo ni ya Mungu. Abrahamu alijua hata huyu mwana ambaye ni wa pekee ni yake Mungu, na inatosha harudishiwe, anatosha inatosha mtolee Mungu jinsi atakavyo yeye. Kwa hivyo ni neno la leo, jifunze, tolea Bwana na kusikiza sauti ya Mungu, maana yeye ni mwaminifu na Mungu mwema. Katika jina la Yesu. Bwana awabariki sana.